Karibu kwenye kahawa. Karibu tunywe kahawa. Kahawa inatupa uwezo wa kujadiliana tukiwa pamoja. Leo nimeamka asubuhi nikawafikiria watu ambao wamekuwa wakitudharau au watu ambao wanawadharau watu wengine kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Yawezekana hatufahamu kwa nini tunawadharau watu. Yawezekana hatujui kwamba tunawadharau wakati ukweli ni kwamba tunawadharau. Pengine ni kutokana na mazingira ambayo tumeyaishi, pengine kutokana na tabia zetu ambazo tunazo, kwa tunahisi hatuonyeshi dharau, lakini kumbe upande wa pili tunakuwa tunaonyesha dharau. Na dharau hii inawazuia watu wengine kuweza kujenga mahusiano bora na sisi, kwa sababu hatujawa tayari kuweza kuyafanya yale ambayo tunahitaji kuyafanya. Hatujawa tayari kuweza kuwajua watu zaidi ili watufundishe vitu zaidi. Inawezekana tunachokiona kwamba ni dharau kwao, katika hali ya kawaida sio dharau. Tunapokunywa kahawa leo hii tunajadili nini maana ya dharau? Kwa nini unawadharau watu? Je, unafahamu unapowadharau watu kwamba kweli unawadharau, au dharau inatokana na jinsi tu ambavyo wamekuwa na kulelewa? Sipo vizuri sana kwenye kueleza maana halisi. Nategemea katika majadiliano yetu unaweza ukatuambia unaelewa nini kuhusu neno dharau, na je, unajifunza nini kutokana na dharau? Lakini nachokijua tu peke yake ambacho ni kitu kikubwa ni kwamba usiyemdharau mtu usiyemjua. Katika maisha kila mtu unayekutana naye ana kitu cha kufundisha wewe, kitu ambacho hukuwa nacho. Vivyo hivyo una kitu cha kumfundisha kitu ambaye hakuwa nacho. Kwa mtu yoyote unayekutana naye katika maisha yako ana kitu kipya ambacho atakufundisha. Unaweza usikione kwa wakati huo, unaweza ukaja ukiona baadaye. Watu wanakutana na matukio mengi sana kwenye mazingira yao ya kazi, kwenye mazingira ya biashara. Kila mtu anakutana na changamoto na hali zake tofauti. Watu tunaweza tukatoa masimulizi yetu, tunayo mengi tofauti. Lakini hatua ya mwisho, mara nyingi mtu anafahamu hasara ya kumdharau mtu pale ambako anafika kwenye mazingira anaambiwa, ili uweze kufanikiwa, huyu bwana ndo anahitaji kukusaidia. Alafu unakumbuka kwamba uliwahi kumdharau kwenye maisha yako kipindi ambacho umefanikiwa, pengine alikuwa hajafanikiwa, au kipindi ambacho ulikuwa na pesa, yeye hakuwa na pesa, au ulikuwa na madaraka, yeye hakuwa na madaraka, au ulikuwa na uwezo wa kumpa kitu kidogo, lakini hukuwa na uwezo wa kumpa kitu kidogo. Matokeo yake ukamuona hafai kibinadamu. Unafika kwenye mazingira ambayo unaambia ili mambo yako yote yaende, unahitaji sahihi ya yule bwana. Kama uliwahi kumdharau utafanyaje? Na yote haya yanatokana na mazingira ambayo umeyatengeneza kuanzia mwanzoni. Mtu yoyote ambaye unamuona leo ni mtu wa muhimu sana kwako kwa kesho. Haimaanishi kila unayekutana naye. Kuna watu wa muhimu ambao utawajua na utajua kwamba hao kuna siku mtaenda nao mahala pazuri. Kuna wengine hawapo kwa ajili yako, hamtofika nao mbali. Lakini kama usiwadharau, kwa sababu hautojua kesho yako na kesho yake itakuwaje. Simaanishi kwamba chukua marafiki au watu wote utakakutana nao na kuondoka nao. Chuja, angalia wanaokufaa. Lakini usimdharau mtu yote katika kila mtu utakayekutana naye, kwa sababu ndani ya watu utakaowaacha, kwa sababu sio sehemu ya marafiki zako, bado kuna siku utakutana nao na utahitaji msaada wao. Na pengine inawezekana ulikuwa na tafsiri ambao wao hawakuwa na uhalisia nayo, ulikuwa na tafsiri tofauti na tabia yao halisi. Matokeo yako uliwaona ni wabaya, hawafai kuwa na wewe, kumbe katika hali ya kawaida ni wazuri na wanaweza wakajikuta kwamba wako na wewe. Kwa kama uliwadharau kwa sababu ya kuamini kwamba hawafai au kuona kwamba ni wadogo, kuona kwamba hawajielewi, kuona kwamba hawakufai, matokeo yake yamefika hatua maisha yamebadilika, ulimwengu umepinduka, wanakuwa kwenye nafasi ambayo ulikuwa nayo miaka ya nyuma, utapata shida. Lakini kama uliwaona kwamba siko nao, lakini nawapa heshima zao, waendelee na maisha yao na mimi niendelee na maisha yangu, halafu nakuja kukutana nao baadaye, utakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufurahia, kwa sababu hakuna mbegu mbaya uliyoipanda. Utakuwa umepanda wema ambao hayo ndio yatakuwa malipo yake. Unapokoroga kahawa yako hapo na kunywa, fikiria kichwani mwako, watu wangapi umewadharau? Na kuanzia leo achana na dharau kama ulikuwa nayo. Lakini pia kama uko vizuri kwenye kutokudharau, pia ni swala jema zaidi kwamba una uwezo wa kuendeleza tabia hiyo na kuirithisha kwa watu ambao uko nao. Naamini kwa kufanya hivyo tutatengeneza taifa kubwa zuri na jema tunalohitaji, na hatimaye taifanya dunia kuwa ni mahali pazuri sana kwa kuishi.
Karibu sana kwenye Kahawa. Endelea kutufuatilia, jifunze kutoka kwetu, tufundishe kwa kushare comments na feedback, ili sisi tuweze kujua kama tunafanya kitu kizuri au tunakosea, kwa sababu lengo letu ni kubadilishana na kujifunza kwa pamoja. Karibu sana.